Kwanza kabisa, ndugu zangu wananchi na Watanzania kwa ujumla mlioko hapa, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kama walivyotangulia viongozi wetu wa dini kumshukuru kwa kutuwezesha sisi wote kwa pamoja tuione siku hii ya leo ambayo ni siku muhimu sana kwa maendeleo ya taifa letu. Napenda kwa namna ya pekee kuwashukuru sana mawaziri wa ulinzi na mawaziri wa Wizara ya Madini kwa kunikaribisha mimi nije nishiriki nanyi katika hafla hii muhimu sana ya kufungua ukuta huu wenye urefu wa kilomita 24.5 ambao ulitakiwa ukamilike kwa miezi 6, umekamilika kwa miezi 3 kwa sababu ya juhudi za jeshi letu la wananchi. Napenda nichukue nafasi hii kwa namna ya pekee nilipongeze sana jeshi la wananchi. General Mabeyo, nakupongeza, na nataka nikueleze hiki kilikuwa kipimo chako na umekishinda. Nasema kwa dhati umekishinda, kwa sababu hakuna mtu aliyetegemea kwamba ukuta wa kilomita 24.5 unaweza ukajengwa kwa kipindi cha miezi 3. Tungeweka kandarasi hapa angekaa miaka 15 na angeomba variation. Na tungeweka kandarasi, nondo zingeibiwa, misumari ingeibiwa, simenti ingeibiwa, hata mchanga wangeiba. Na ndiyo maana nasema kwa dhati kabisa kutoka moyoni, na Mungu alilinde sana jeshi la wananchi wa Tanzania pamoja na JKT. Na ndiyo maana maombi yaliyokuwa yanapeperushwa hapa, kwa mtu wa kawaida unayemheshimu Mungu unashindwa kukataa. Mererani oye! Jeshi la wananchi oye! Majeshi yetu oye! Wananchi wa Mererani oye! Na ndiyo maana nimeanza na kushukuru sana. Tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo. Mumeonyesha uwezo wa majeshi yetu. Jeshi letu hilo hilo lililomtoa Nduli Amin, jeshi hilo hilo lilioshiriki kwenye ukombozi wa nchi nyingine ambazo zilikuwa bado zinatawaliwa na wimbi la kibeberu, jeshi hilo hilo liliopo kwenye mwaka 61 ninaweza kuliona kwamba lipo katika mwaka wa 2018. Hongereni sana jeshi. Mimi kama kamanda wenu ninajisikia raha sana. Ninajisikia raha kuwa Tanzania. Ninajisikia raha kuwa Tanzania kwa sababu hata haya maneno uliyoyazungumza kwamba mtaendelea kuilinda katiba na amani ya Watanzania ni maneno ambayo yana busara ya pekee. Hongereni sana majeshi yetu. Lakini pia napenda nizishukuru Wizara ya Madini, waziri, manaibu waziri, katibu mkuu, kamishna na watendaji wote. Na nashukuru wizara yote kwa ujumla ya ulinzi ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mwinyi, katibu mkuu na naibu katibu mkuu, majemadari wote, mameja general, mabrigadier general, mpaka huku chini, kwa jinsi mlivyolisimamia hili na kuweza kulifikisha hapa. Ninawapongeza wote kwa ujumla. Mmenieleza kwamba palikuwa na maofisa 34 na maaskari wengine 287 na maservice men and women au ni gero zaidi ya 2000 na kitu.
Nataka nikuahidi Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na CDF, nitatoa barua yangu ya kuwapongeza maofisa hawa wa Jeshi la Wananchi 34 pamoja na 287 walioshiriki katika ujenzi huu. Na ninaposema kupongeza, tutaangalia utaratibu wa kupongezana wa aina tofauti tofauti. Nilikuwa namsikiliza aliyekuwa akitoa maelezo, Kanali Charles sijui nani huko, alikuwa anaeleza, unajua kabisa huyu field hii anaifahamu, na alikuwa anazungumza with confidence. Na nilivyokuwa nawaona hata wale wengine waliokuwa wamekaa pembeni nao wako hivyo hivyo. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Lakini kwa hawa vijana wangu, Operation Jakaya Mrisho Kikwete na Operation John Pombe Magufuli, CDF alipokuwa akizungumza hapa, nilikuwa ninawaona kweli wakuu wa vyombo wakitabasamu. Hii inadhihirisha wazi kwamba ninyi mumejiuza wenyewe. Nitahakikisha wale watakao fiti vizuri, na ninavyowaona wote mnafiti vizuri, basi CDF, IGP na maeneo mengine ambayo tutaweza kuwachukua muweze kuchukuliwa kwa wale watakaotaka kutumikia katika majeshi yetu, kuanzia jeshi la wananchi, jeshi la polisi na kadhalika, kwa sababu sina cha kuwalipa. Kuwalipa kwangu mimi ni ninyi kupata ajira. Napenda pia kwa namna ya pekee niwashukuru sana wananchi wa Simanjiro. Wananchi wa Simanjiro wameshirikiana vizuri. Walikuja pale wakanieleza shida zao, na mimi nikawaeleza kwa kweli hapa hapakutakiwa pawe hivi. Mahali ambapo tunachimba madini pekee katika dunia, wananchi wa Simanjiro hawana maji, wananchi wa Simanjiro hawana hospitali nzuri, wananchi wa Simanjiro hawana hata gari la wagonjwa. Siku ile niliambiwa. Nataka niwaambie wananchi wa Simanjiro, gari la wagonjwa nimekuja nalo leo hapa, nitawakabidhi. Nitamuita mkurugenzi wenu ili kusudi lisiwe linakosa mafuta. Nitamkabidhi leo hapa, libaki hapa hapa kwa ajili ya huduma za hapa. Simanjiro oye! Simanjiro oye! Lakini ndugu zangu, ni ukweli usiopingika kwamba madini yetu yameibiwa sana. Yameibiwa na tumeibiwa kweli kweli. Ninaambiwa tangu madini haya yavumbuliwe na Mzee Jumanne Ngoma kwenye mwaka 67, mzee yule pamoja na kutambuliwa na Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwenye barua niliyoiona imesainiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ilikuwa ya tarehe 3 mwezi wa 8 80, mwaka 80, na dokumenti yake ya kwamba amevumbua madini ya aina ya pekee ambayo hata yeye alikuwa hayajui, na akayapeleka kwa mjiolojia mkuu wa nchi mwaka 67. Barua ya mjiolojia hiyo nimeiona, Na bahati nzuri ninayo. Hebu leta dokumenti zangu hapa. Hii inadhihirisha kwamba Tanzanite haikuvumbuliwa na mtu kutoka nje. Imevumbuliwa na Mtanzania. Barua ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisaini tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 80, akitambua kazi nzuri za mzee huyu ambaye ninaambiwa kwa sasa hivi ameparalyze kidogo. Lakini barua ya Inspector of Mines, Officer in Charge, alisaini tarehe 23 Septemba mwaka 1967. Lakini alishapewa hati ya kupewa tuzo ya sayansi ya ufundi mwaka 84 na kadhalika. Huyu mzee amekuwa akihangaika siku nyingi. Tangu 67 anahangaika. Na ndiyo tatizo la Tanzania. Ukifanya chochote hata kama ni kizuri namna gani, hata ungevumbua nini. Mimi ninafahamu wavumbuzi wengi tu chuo kikuu waliofanya makubwa tu, lakini hata kutambuliwa hawakutambuliwa. Hata mimi nilivumbua kitu fulani cha isoanarachidonic acid, nilipoomba hata kutambuliwa tu, mpaka leo wala hata kuandikiwa tu barua. Wamebaki na kitabu changu kwenye library ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo nilipomuona huyu mzee anahangaika, ninajua matatizo ya Watanzania. Na ndio maana wavumbuzi wengi wa Tanzania saa nyingine huwa wanaishia yale walioyavumbua, anakwenda anapewa pick up na mzungu, yanaisha huko huko, naye atakuwa anatembelea hata kubebea mchicha. Huyu mzee sifahamu kama yuko hapa, niliagiza ijie aje hapa. Aje tu hapa nimtambulishe huyo mzee kama ataweza. Angalau wakuone wa Tanzania, historia ibaki kuwa Tanzania kwamba wewe ndio mvumbuzi wa Tanzanite. Kama anaweza kuja mumsogeze, kama inashindikana basi mumwache tu. Angalau mumlete akae hapa mbele. Leo ni siku ya Tanzanite, angalau mumlete huyu mzee akae hapa mbele. Bila yeye tusingekuwa tunasherehekea. Mlete kabisa hapa. Mlete hapa mzee Jumanne, sogea hapa uje ukae hapa. Tunafanya haya kwa heshima yako na upendo wako mkubwa. Mlete hapa huyu baba aje akae hapa. Karibu sana. Nimeona nimlete huyu mzee ili Watanzania wamtambue kwamba leo tusingekuwa tunazungumza Tanzanite bila huyu baba Jumanne, anaitwa Jumanne Ngoma. Sasa mnamuona mzee wa watu leo anauma mguu wake amesha paralyze. Ili kusudi aende akatibiwe vizuri, serikali yangu tutampa shilingi milioni 100.
Ila akazitumie katika matibabu yake na kuweza kujisitiri sitiri. Yale mengine tumwachie Mungu, tutajua namna ya kufanya. Hiyo hela hatumpi sasa hivi hapa, tutaiweka kwenye akaunti yake. Atazungumza, wasaidizi wangu watazungumza, atoe akaunti, ikiwezekana kuanzia kesho, kesho kutwa ziingie shilingi milioni 100 zimsaidie huyu shujaa wa Tanzania. Mzee Ngoma oye! Leo sisi wote hapa tusingekuwepo, asingekuwa huyu mzee. Aliamua kuyaokota hayo akayapata, akaamua kwenda kuyashughulikia. Na katika ripoti ya mjiolojia alipeleka sample 3, wala hawakujua kama yanaitwa ni Tanzanite, kwa sababu hapa anasema almost unusual variety, it is softer than most gemstones, hardness ni 6 mpaka 6.5, but the outstanding quality suggests that the market could be found. Na akaambiwa pia katika sample nyingine ya pili, similar to K4A but poor quality. Nyingine akasema is also probability zoisite, but the identification is not yet certain. They are unusual stones, especially the sample K6, and it is likely that the market could be found. Mwaka 67, tarehe 23 Septemba. Wito wangu kwa Watanzania, tuwathamini watu wanayofanya mazuri kwa ajili ya nchi. Huyu mzee hakutakiwa kuwa hivi, kwa sababu wapo watu wanaotajirika kwa sababu ya Mungu alimuonyesha kwenda kuvumbua haya. Wapo watu wamekuwa mabilionea, tena wengine sio Watanzania, kwa sababu Tanzanite imekuwa ikisombwa kwenda nje ya nchi. Huyu ambaye alipewa tunu hii kwa kudra za Mwenyezi Mungu amebaki hivyo hivyo. Mungu atusaidie zile mioyo za fitina ziwe zinaondoka ili tutambue wazee kama mzee Ngoma. Kwa hiyo niliona nilizungumze hili kwa sababu leo tuko kwenye issue ya Tanzanite, lakini na yeye awepo. Mimi nimezipata habari kwa kuandikiwa message. Baadaye nikamsikia Iji ndugu yake mtoto wake Hassan Ngoma naye alikuwa anazungumza hivi. Nikaona huyu ana maneno mengi mengi kweli, itakuwa nani hivi. Lakini kumbe baada ya kuchunguza tumekuta ni ukweli. Kwa hiyo niwashukuru sana aliyeniandikia message na waliokuwa wakiandika message kuhusu huyu mzee. Nafikiri huu ni mwanzo mzuri wa kuwakumbuka mashujaa wetu waliotengeneza jina la Tanzania kupitia Tanzanite kwa kazi nzuri wanazozifanya. Ndugu zangu wananchi wa Manyara, nimeeleza asilimia zaidi ya 40 ya Tanzanite iliyokuwa ikizalishwa hapa ilikuwa ikiibiwa. Mheshimiwa Waziri ameeleza. Na sisi wa Tanzania tulikuwa hatupati chochote. Ingekuwa hii Tanzanite ni ya kuisha, ingekuwa imeshaisha. Wamesomba, wamesomba, wamesomba. Sisi tunatazama, tunatazama, tunatazama. Na wananchi wa maeneo haya wamekuwa wakitazama, wakipata shida, hawana maji, lakini watu wakisomba. Na ndiyo maana ndugu zangu wananchi wa Simanjiro na Manyara, niliguswa nikatoa maagizo kwa jeshi la wananchi watujengee ukuta. Ukuta umejengwa, ni mzuri sana, ni mzuri sana. Kilichobaki sasa hivi, kwa sababu jeshi la wananchi limemaliza kazi yao, lakini lazima tuweke CCTV cameras, barabara zile ziwe zinazunguka vizuri, na ikiwezekana tuweke electric fence kule juu, ili kusudi wale watakao kuwa wana uwezo Wa kuchimba na kutokezea huko, wala ulinzi siwezi nikawaachia ulinzi wa ukuta huu kwa watu wengine. Hawa hawa jeshi la wananchi wataendelea kufanya ulinzi. Wanalinda mipaka yetu, walinde na mipaka ya ukuta wa Simanjiro. Wanajua walivyoujenga, wanajua ni mahali gani kuna bonde, kuna mahali gani udongo ni laini, mtu anaweza akachimba akatokezea huko. Kwa sababu mtu anaweza hata akaja na punda ukafikira anachunga, baadaye akatupa hiyo Tanzanite ikaangukia kule akaondoka. Hawa wanajeshi wanajua kwa sababu wamenifanya niamini hivyo. Kwa hiyo CDF anza kupanga hivyo hivyo. Wala sitaki ijui kampuni ya JKT. Nataka JKT wenyewe au jeshi wenyewe. Hii ni mali yetu, ni lazima tuilinde kwa gharama zote. Simanjiro oye! Mererani oye! Ndugu zangu, hii itasaidia kudhibiti. Ninafahamu hapa kuna makampuni madogo madogo yaliyosajiliwa 1700 na kampuni moja kubwa la Tanzanite One. Katika makampuni 1700 yaliyosajiliwa na Wizara ya Nishati, ni makampuni 25 tu ndio yalikuwa yanalipalipa. Mengine yote, mengine yamekaa hapa kwa zaidi ya miaka 20. Kila siku wanapataga hasara. Hatuwezi. Hawa Tanzanite One wenyewe wametuibia kweli serikali. Nataka nieleze kwa uwazi na kwa ukweli. Na ndiyo maana sasa hivi tunaendelea nao kwenye mazungumzo. Bahati nzuri mazungumzo yanaenda ukweli, yanaenda vizuri. Ili lazima tukubaliane kwa ajili ya faida ya nchi yetu. Na ndiyo maana nawapongeza sana waheshimiwa wabunge, kamati zote mbili za madini, iliyokuwa inaongozwa na Mheshimiwa Zungu na nyingine iliyokuwa inaongozwa na Mheshimiwa Biteko. Na nashukuru wajumbe wa kamati za nishati wako hapa. Mmefanya kazi nzuri. Ninyi ni wakombozi wa taifa hili. Naomba mnifikishie shukrani zangu kwa Mheshimiwa Spika na wabunge wote kwamba mnaijenga nchi kwa vitendo. Tumechezewa mno. Ninawaambia ndugu zangu, tumechezewa mno. Katika utafiti uliofanywa katika Kitarosi, kwa taarifa ya Bwana Robert Grafen Klein aliyefanya utafiti mwaka 2015, eneo hilo lina takriban tani milioni 1.759 ambazo kwa kiwango cha sasa cha uchimbaji wa tani 54,000 kwa mwaka, shughuli za uzalishaji Tanzanite zinatarajia kuendelea kwa miaka 27 ijayo hadi mwaka 2042. Na ni eneo hilo tu liliokuwa linavamiwa mara kwa mara. Lakini nataka kuwaeleza kuna eneo pia lingine ambalo sitaki kulitaja hapa, nalo lina Tanzanite nyingine nyingi zaidi. Nalo katika siku za zijazo nalo tutaliwekea ukuta. Kila palipo na mali zungushia, ili kusudi mali hizi ziwanufaishe Watanzania. Hata kama itafika siku nyingine kwamba Kilimanjaro nayo tunahitaji kuizungushia, tunauzungushia mlima Kilimanjaro ukuta, ili watu waelewe kabisa kwamba mlima Kilimanjaro huko Tanzania. Kama itafika hivyo, ninataka rasilimali za Watanzania zibaki kwa Watanzania. Na ndugu zangu wa Simanjiro na wachimbaji wadogo wadogo, nataka niwahakikishie wala msiwe na wasiwasi. Ninajua Tanzanite ndiyo inawapa ajira, ndio inatunza familia zenu, ndio mnaishi kwa ajili ya hii Tanzanite. Tutawajengea mazingira Ili kusudi muweze kufaidika na Tanzanite vizuri zaidi. Na hili nataka niwahakikishie ndugu zangu, Tanzanite hii mnatoa ajira. Mheshimiwa Waziri ameeleza ilikuwa imetoa ajira kule India watu 30,000. Sina uhakika kama waliopata ajira hapa Simanjiro wamefaidika kama wale waliopata ajira kule. Ninyi mmekuwa wa kuingia kwenye mashimo, mnaitwa nyoka. Wakishatoka kule mnadhulumiana. Watu wamekuwa wakiteseka mle. Tunataka tuweke utaratibu mzuri, na utaratibu tutakaouweka Watanzania wote wafaidike. Pasiwe kwamba hili ni eneo langu tu la Tanzanite 1, hili ni eneo la nini nini. Maeneo yote ni ya Tanzania ya Magufuli. Wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa tunataka wote wafaidike, lakini na taifa lifaidike na lenyewe, ili tupate pesa za kuweza kuendesha maisha ya watu wa Manyara, watu wa Arusha na watu wa Tanzania kwa ujumla. Tunataka tuwe na Tanzania mpya, Tanzania yenye maendeleo. Ndugu zangu, kwa mfano kwenye mwaka 2015 Tanzanite 1 na Stamico walitoa mrabaha wa milioni 166.8, 2016 71 milioni, na mwaka 17 zilikuwa shilingi milioni 147. Kwa mwaka uliopita mumeona fedha zilizopatikana ni nyingi, ni nyingi zaidi. Na hata sasa Tanzanite ipo, walitaka kuiuza iishe yote, tukasema hapana, mpaka mazungumzo na sheria mpya ipitishwe. Wabunge wamepitisha sheria nzuri sana. Yule kamishna wa madini alitaka kuharakisha harakisha, nikamharakisha mimi nikamuondoa moja kwa moja. Akatangulia huko alikoenda yeye huko akafanya kazi zingine, kwa sababu palikuwa na mchezo mchafu uliokuwa unafanyika hapa. Wananchi wa hapa hawafaidiki, serikali haifaidiki, wanakuwa watu wanaenda tu nchi fulani fulani, wanapeleka kule, wanasomba tu mali zetu. Na ndiyo maana kwa hatua hizi tulizochukua, wale waliokuwa wamezoea kupata za bure hawawezi wakafurahia. Wapo wengine walisema huu ukuta hautawezekana kujengwa. Jeshi la Wananchi limewaambia kinachowezekana Ulaya na Tanzania kinawezekana. Kwa hiyo mimi napenda kuwahakikishia ndugu zangu wa Manyara, wa Arusha na wa Simanjiro kwa ujumla, hakuna kitu kitakachokuwa kimeharibika. Serikali ninayoiongoza iko hapa kwa ajili ya kulinda maslahi yenu. Kampuni zote za wadogo wadogo zilizokuwemo humu zitaingia mkataba vizuri na serikali ili mchimbe kwa raha, lakini wanunuzi watakuwa wanakuja hapa wanawapa pesa ninyi. Tutafungua benki, lakini tutafungua pia maeneo ya kuchonga haya madini. Tutaanzisha utalii wa madini. Patakuwepo na maeneo ya kucheza disco. Ukishapata hela zako kacheze disco hata usiku kucha. Mamalishe wataruhusiwa, watafanya biashara. Tunataka Simanjiro iwe Simanjiro. Hakuna sababu ya mtu unakuja kununua Tanzanite hapa unakaa Arusha au unakaa Dar es Salaam. Kwa hiyo Tanzanite inapelekwa Arusha, inakwenda kuuziwa kule.
Wakati ingeuziwa hapa, hawa wa Tanzanite watanunua mamalishe hapa hapa, watalala gesti hapa hapa, watatengeneza ajira za hapa hapa, watakunywa maji ya hapa hapa, na kama watatoa mchango watatoa mchango hapa hapa. Mbona wanaopanda mlima Kilimanjaro hawaji Kilimanjaro, hawaji Simanjiro, wanalala hapa? Mbona wanaamkia huko huko? Mbona wanaoenda Serengeti wanaamkia huko huko Serengeti? Polini huko huko ndio wanastarehe. Kwa nini hapa ninyi madini yenu myasombe myapeleke kule badala ya wao kuja kuyanunua hapa? Watakuja kama ni wazungu, watakuja hapa hapa. Na hii itapunguza watu ujambazi njiani. Una mali yako, una mawe yako, unakwenda unavamiwa, unadhulumiwa bei, badala ya kununua bei ya juu unauziwa kwa bei ya chini. Hiyo ndiyo nia ya serikali. Serikali haiko hapa kuja kuwanyang'anya rasilimali hii ambayo imeumbwa na Mungu iwe hapa Simanjiro. Tunataka tujenge mazingira mazuri ya wana Simanjiro na wana Manyara kwa ajili ya kufaidika na madini haya. Simanjiro oye! Simanjiro oye! Faida za ukuta huu ni nyingi tu: kuimarisha usalama na zingine zimeelezwa na Mheshimiwa Waziri, lakini value for money itaonekana miongoni mwa wananchi. Ninajua sasa hivi wapo wengine ambao ni matomaso, wanasema litawezekana kweli? Hata ukuta walisema huyu anaimba tu, atajenga ukuta. Ndugu zangu, nimekuja hapa kwa ajili ya shughuli hii. Kupongeza nimeshapongeza, maelekezo nimeshatoa, Mzee Ngoma nimemzungumzia, lakini labda nizungumze machache kuhusu Manyara kwa sababu nina wananchi wa mkoa huu. Katika mwaka huu wa fedha mpaka sasa mkoa wa Manyara umepata shilingi bilioni 6.4 kwa ajili ya elimu bila malipo. Tunaendelea na awamu ya tatu ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ambapo katika mwaka huu wa fedha zimetengwa shilingi bilioni 1.9 ili Manyara tuwe na hospitali ya mkoa. Ni mkoa mpya sana, ni lazima uwe na hospitali kubwa, kwa sababu wapo wengine watakuja kusema hakuna chochote kinachofanyika. Aidha, tunafanya upanuzi wa vituo vya afya 7 cha Dongobesh, Sunya, Kaiti, Mtuka, Sunge, Daudi na Tra, ambapo kila kituo kimetengewa shilingi milioni 400. Tunataka vituo hivi viwe vinafanya kazi hata ya upasuaji, hasa kwa wakina mama na watoto, na viweze kutoa huduma za dharura. Aidha, kwenye wilaya zote za mkoa huu tunatekeleza miradi ya maji. Wilaya hii ya Simanjiro ina miradi mitatu, na Isanyai, Oribiri na Orichoronyori. Majina magumu magumu kweli ya watani zangu hao. Inayotekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 2.4 zimetolewa na serikali. Kuhusu ujenzi wa miundombinu, kama mnavyofahamu, tayari tumekamilisha ujenzi wa barabara ya Kia Mererani. Aliyekuwaga mbunge wa hapa nani, Ole Sendeka, alinisumbuaga kweli, akawa anatoa shilingi kila siku wakati nikiwa waziri wa ujenzi. Nikasema kumaliza fitina, ngoja nipeleke hii lami.
Bahati nzuri ipo na tunapita. Lakini ile ya Mera Bonga yenye jumla ya kilomita 88.8 inayounganisha mkoa huu wa Manyara na Dodoma nayo imekamilika. Aidha, ujenzi wa barabara ya Handeni, Kibarashi, Kondoa hadi Singida yenye jumla ya kilomita 460 usanifu wake kwa ajili ya kujengwa kwa kiwango cha lami umekamilika. Kwa hiyo usanifu umemalizika, tunaingia kwenye detailed design, baadaye ni kuitengeneza tu. Barabara ya Arusha Kibaya Kongwa kilomita 430 na barabara ya Mbulu Haydom Sibiti Lalago Maswa usanifu wake unaendelea kwa ajili ya kiwango cha lami. Ujenzi wa daraja la Mto Maraga lenye urefu wa mita zaidi ya 90 ambalo linaunganisha wilaya ya Mbulu na Babati, ujenzi umeanza. Lakini pia TARURA imetenga zaidi ya shilingi milioni 100 kujenga barabara ya hapa Mererani mjini. Hapa Mererani mjini lazima sasa paanze kubadilika badilika. Kuna baadhi ya vijibarabara lazima vitengenezwe vizuri. Lakini pia sambamba na hilo, katika awamu ya tatu ya mpango wa kupeleka umeme vijijini, tumepanga kufikisha miundombinu ya umeme kwenye vijiji vyote 273 vya mkoa huu. Kwa hiyo ikifika katika mwaka wa 2020 hadi 21, vijiji vyote vya Manyara lazima viwe na umeme. Ninajua na hili mtasema haliwezekani. Sasa nataka muanze kuamini kwamba ninalolisema ni lazima liwezekane, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi Watanzania wote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mnyeti na waheshimiwa wabunge wa mkoa huu muelewe kwamba vile vijiji 273 tutavipelekea umeme. Lakini pia mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi, nikiyazungumza tu hapa ya mkoa huu yatachukua muda. Mpende tu kuamini ndugu zangu wa Manyara na Watanzania kwa ujumla, serikali tumejipanga, tumejipanga kwa ajili ya nchi hii. Katika vita vyovyote vya uchumi, changamoto zipo. Tulipata uhuru mwaka 61, Tanzania tukasaidia pia nchi zingine kupata uhuru, Zimbabwe, Msumbiji, wapi. Yale tuliyamaliza salama. Awamu ya tano inapambana na vita ya uchumi. Vita ya uchumi ni ngumu, inawagusa mabeberu wa kila aina. Tunaowazuia wizi wa aina hii hawawezi wakafurahi. Tunapowazuia wizi wa dhahabu uliokuwa ukifanyika katika nchi hii, wizi wa ovyo kabisa, hawawezi wakafurahi. Waliokuwa wanasafirisha wanyama wetu wanapakiwa kwenye ndege wanaondoka wakiwa hai, ili kusudi miaka inayokuja wasiwe wanahangaika kuja kutalii huku, kuzuia wanyama kusafirisha, hawawezi wakafurahi. Hawawezi, hawawezi, hawawezi. Na ni watu wenye uwezo mkubwa. Mengine ni mataifa kabisa ya kutoka nje, yataleta vitimbwi vya kila aina, watatumia lugha za kila aina, watawachonganisha kwa kila aina, kwa sababu ukitaka watu watawale ni kuwachonganisha. Wengine watakuja kwenye mambo ya vyama. Bwana Mheshimiwa mbunge wa hapa Simanjiro yuko hapa amekaa. Tena kijana moyo wake yani ni kama CCM tu tunavyofanyaga. Anataka maendeleo. Mbona madiwani wapo? Sisi wote ni wamoja.
Tunachokitaka katika nchi yetu ni maendeleo, lakini wapo waliokuwa wanataka nchi yetu isiendelee. Unanunua ndege, wanatumiwa watu wanashangilia kukamatwa ndege yako. Ni ushetani kweli kweli. Ndege ni yenu, mtapanda wote, lakini mtu anasimama pale anasema nafuu limeshikwa, libaki huko huko. Ninyi mnajiulizaje mtu wa aina hiyo? Mali ni yenu, imeshikwa ni mali yenu, lakini mtu anashangilia. Huyu utamlinganisha na vijana hawa wazalendo waliokuwa na kesha hapa kujenga hili? You can't compare them. Hata ninyi waandishi wa habari hapo, kila mmoja na kamera. Ishikwe kamera yako na polisi, halafu waandishi wengine wote washangilie, utawaona hao ni waandishi wazuri. Unyang'anywe kamera yako wewe, ikae pale, halafu wenzako waandishi wote washangilie kwamba nafuu kamera umenyang'anywa. Utajua huyo mko pamoja katika kazi yenu? Au mtu unalima, unakuja mtu anakunyang'anya jembe, halafu jirani yako anashangilia. Au Masai una ng'ombe wako unawachunga unawakamua vizuri, anakuja mwizi anakunyang'anya ng'ombe wako, halafu jirani anashangilia kwamba ng'ombe huyo nafuu amechukuliwa. Utamuona huyo ni rafiki au adui? Sasa ninachowaomba Watanzania wenzangu, bila kujali dini zetu, bila kujali vyama vyetu, bila hata kujali maeneo yetu, tuige uzalendo wa vijana hawa. Hawa vijana inawezekana CCM wamo, inawezekana wengine ni Chadema, inawezekana wengine wala hawana chama, wengine labda watajiunga baada ya miaka 10, ingawaje wote wamevaa combat za kijani, inaonekana kama CCM hivi, lakini kikubwa ni wazalendo. Uzalendo ndio utailinda nchi yetu. Ndugu zangu, nimezungumza vya kutosha. Pongezi nimeshazitoa kwa makamanda wote. Mzee Jumanne Ngoma naye nimeshampongeza na nitamwandikia barua yangu ya kumpongeza kwa heshima yake. Ajira za vijana wale kama walivyoombewa na viongozi wao sijakataa, nimesema sawa sawa. Ambulance ya wananchi kijiji changu hiki nimeitoa na nimekuja nayo. Nimeshatoa maagizo ulinzi ufanywe na jeshi la wananchi mpaka nitakapoamua vinginevyo. Wachimbaji wadogo wadogo wale 1700 tutakaa na kuzungumza na Wizara ya Nishati tupate solution nzuri ya namna ya kuwasaidia. Kupongeza ujenzi wa bilioni 5.645 za ukuta huu nimeshazungumza. Swala la uzalendo limezungumzwa na kila mmoja. Sasa nimuombe mkurugenzi wa wilaya hii kama yupo. Yupo mkurugenzi wa wilaya? Njoo hapa nikukabidhi funguo za gari la ambulance. Mkurugenzi, hujambo sana. Kuna mzee yoyote wa kimila hapa aje hapa? Au mzee yoyote wa kijiji au nini? Hayupo? Basi
Mwenyekiti anakuja kijiji. Yupo mwenyekiti wa kijiji anakuja.
Mwite basi. Wewe ni nani? Ndio mwenyekiti?
Njoo hapa, njoo hapa. Subai. Haya. Basi mimi naomba mwenyekiti wa kijiji, unaitwa nani? Laiza. Ndio, na wewe unaitwa nani mkurugenzi?
Jeffred Mienzi.
Haya, ngoja niwakabidhi kabisa mje hapa.
Bado sijasikia makofi mengi tena. Magufuli oye!
Namkabidhi mkurugenzi funguo kwa ajili ya wananchi wa hapa. Mungu awajalie sana. Kwa hiyo mkurugenzi unaweza ukaliwasha. Na wabunge mkaingia humo ndani.
Leo wananchi wa Mirerani, na wahakikishieni huyu mtu kweli ni rais wa wanyonge. Mimi ningejulikana lini? Na wewe kwa nini usikubali leo kwamba huyu ni rais wa wanyonge? Ningependa niongee na Watanzania wenzangu kweli kweli, kwa sababu leo ni furaha kubwa. Nimeangalia uzio ulioujenga, nikagundua Tanzanite imeshapandishwa thamani, na kama imepandishwa thamani, na mimi ndio kula kwangu.